Conboi Cannabino kwenye nafasi ya 14 wiki hii hapa, yuko na CEO wa Body Nation, na huko mtaani ni kama it's getting hard my man, cause watu wengi wanazungumza sana kuhusiana na kile ambacho amekifanya Motra the Future, ambaye hivi karibuni nikwambia in case ya ufahamu alishare ni sauti ya kwake Conboi Cannabino ambazo Conboi alimtumia akiwa anamtukana baada ya Motra the Future kuachia diss track ya kwake hivi karibuni inaitwa My Crown ama East Africa Diss, na ndani alimzungumzia Conboi Cannabino kwenye issue ya bidada ambaye anafahamika kama Skinny. So over the past years Motra the Future amekuwa kwenye hii migongano na wasanii wengi, sio kitu cha ajabu kwa Motra the Future kumwona anashiriki kwenye diss track. Imefikia point kama kukiwa kuna mtu yoyote ambaye ametoa diss track, basi Motra the Future ni miongoni mwa watu ambao huwa wanaitwa waje kujibia. Unakumbuka kipindi Khaligraph Jones ameweza kuidiss rap ya Tanzania, Motra the Future ni moja kati ya watu ambao watu walikuwa wanawa mention waweze ku step up na kurekodi diss track kwa ajili ya Khaligraph Jones, ikiwa kama sehemu ya kulitetea taifa kwenye kile ambacho Kali alikifanya. So sio mgeni kwenye hizi issue za diss track, na amekuwa kwenye hizi feud na wasanii wengi tu kwenye industry ya muziki kwa hapa nyumbani. Na mwaka jana nilipiga story na Fredrick Muller ambaye kwa wakati ule alikuwa ameachia diss track yake ambayo inafahamika kama Past the Future. Ilikuwa ni diss track kwenda kwake Motra the Future, na alipata nafasi ya kumshauri Motra the Future kuhusiana na hiki ambacho anakifanya kwenye muziki wake, lakini hizi beef pamoja na wasanii wengine.
Ushauri wangu kwake ni awe na heshima, unajua, aache kuchafua watu ambao wamemzidi umri. Unajua amemchafua vibaya sana Dunga. Unajua watu tunamheshimu Ambrose Dunga, ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana katika game yetu, you understand. Wewe mtoto mdogo tu Motra wa juzi sijui 90 na ngapi hapo, unakuja unamchafua mtu Dunga ambaye ashafanya kazi na watu worldwide. Unajua Dunga ni kama Dr. Dre wa East Africa, do you understand? Mtu ambaye ana mchango mkubwa sana katika game ya Bongo. Unajua ameshafanya kazi na amefanya kazi na kila mtu Dunga. Enzani kuna mtoto mdogo tu hapo unakuja kumdisrespect mtu kama Dunga. So mimi nachomshauri kwanza, amuombe msamaha Dunga na waombe msamaha watu wote ambao wamemzidi, najua kipesa, kiakili, kiumri na kimuziki, kimafanikio ya muziki, awaombe msamaha kwa sababu kitu ambacho kinamfanya asiwe na future ni hiyo curse ambayo kapewa, ana laana. Unajua watu wengi hawampendi huyu jamaa kama hamjui. Mimi nimepiga story na watu wengi sana walivyosikia hii ngoma, watu wengi wameni hiyo nina story za huyu jamaa, watu wengi hawampendi huyu dogo, ni kwa sababu yeye amejaribia, ana burn bridges. So kitu kikubwa ni kurudi nyuma, akae atulie, aombe watu msamaha, amekosa, arudi katika line yake vizuri, ataiona future. Lakini kwa akili yake ninavyoijua, kwa sababu ni mjinga sana, hawezi akafanya hivyo. So atabaki kuitwa Motra the Future na atakuwa anarudi nyuma, future yake haiwezi kaenda mbele hata siku moja.